Bwana, wanasimba wanakuambia tunawajibika pamoja. Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya CS Constantine. Wao wanakuambia tunawajibika pamoja. Niko na mchungaji wa Simba, tuzungumze mawili matatu. Mchungaji, kwema?
Kwema, Mungu ni mwema sana.
Wanasimba naona mnawajibika kwa pamoja.
Simba imekuwa ni familia, familia pamoja. Na ukishaona watu wanafikia hatua kuchangia kitu chao, jua familia imekuwa familia moja. Na nilichofurahi viongozi wa Simba nao wamewasikiliza washabiki wanataka nini. Unajua washabiki wamekuwa na hamu ya kulipia kitu, nao wajione ni part ya timu.
Na hii ilianzia kwenu mashabiki.
Na hisi nilianzisha mimi. Mimi nilianzia hapa siku ile, kama unakumbuka, nilisema kwamba viongozi waweke walizie kutoa mkeka namba ili watu walipie, na bahati nzuri wamefanya. Viongozi wa Simba ni wasikivu sana. Sana. Msemaji wa Simba ni msikivu, hata viongozi wote, bodi zima ya Simba ni wasikivu sana. Mpaka Mo mwenyewe ni msikivu.
Kila mtu anamsikiliza.
Simba itafanikiwa kwa sababu gani? Wanasikilizana. Hawapishani. Simba wao siku zote wanapoamua kuambia jambo lao, kama juzi umeona, washabiki ndio wameanzisha. Viongozi wamewasupport. Na wamewasupport na mambo yameenda mpaka sasa hivi milioni 33.
Bwana, masaa 24, milioni karibu 32. Vipi hili kwa ina maana gani ndani ya Simba?
Kwa klabu kama Simba ina maana kwa mahesabu ya calculator ifikapo Jumapili tutakuwa na milioni karibu 200.
Kwa maana siku moja milioni 32. Yeah. Siku mbili itakuwaje?
Na leo wataongezeka zaidi, kesho tutapata takwimu. Na hisi mpaka kesho unaweza ukafika watu, naweza ikafanikana hela hata milioni 60. Yeah. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba mechi ya kesho, umeona ya nani hii iliyoanzishwa na viongozi wa Simba italeta impact sana. Hii sasa ni chance, hii ndio mwanzo. Vitaanza vitu vingi. Hata pale tunapoona mchezaji labda anatakiwa hela, tutatoa hela.
Simba mko tayari?
Alafu wana Simba hawana shida, wana Simba wana hela. Nimeona watu wametuma mpaka 5,000. Maana yake nini? Unaijali timu yao kutoka moyoni.
Wewe mchungaji umetoa kwanza mchungaji?
Kwa ujumla mimi nimetoa 100,000.
100,000.
Baada hapo nitakuonyesha muamala. Nimetoa 100,000. Na sio hiyo tu, nitakesho tena nitatoa tena. Na hisi Jumapili, Jumamosi au Jumapili nitamaliza na 500,000.
Mchungaji,
Nataka ifikie milioni kamili. Sasa si ndio timu ya moyo wangu. Mimi pombe sinywi, sivuti sigara.
wewe furaha yako ni Simba.
Yaani ni Simba tu, ni Simba tu. Kwa hiyo vitu kama hivyo unajaribu kujitoa, unatoa.
Lakini mchungaji, kwa hili ambalo limetokea kupigwa fine na kafu takriban shilingi dola 40,000. Wana Simba kuna kitu mmejifunza kupitia hili pia?
Sasa niambie, kila kitu Mungu huwaga na mpango nacho. Je, isingekuwa tumefungiwa, tungejua washabiki wa Simba wana moyo kiasi hiki?
Kumbe kupitia hili mmeshajua kitu.
Kwa hiyo kila kitu Mungu akikiweka kina sababu zake. Tumefungiwa. Baada ya kufungiwa mechi moja ndio tumegundua kumbe washabiki wa Simba wana ukarimu kwa timu yao kiasi hiki. Ahmed Ally katoa tu pale na watu wametoa, wameweza kukubali kwenda kumchangia. Mimi na nini niwaambie kitu kimoja. Ahmed Ally ni mtu wa pekee sana. Unajua watu wengi wanasema nampenda sana Ahmed Ally, lakini mimi nawaambia ukweli. Ahmed Ally ana ulimi wa kushawishi watu. Jana kaweka tu ile pale mpaka leo milioni 33. Ina maana ifikapo kesho tunaweza tukapata karibu milioni 60 au 70.
Kufika kesho.
Watu wanatoa kweli kweli huko. Ila hii sasa hii inawapa watu nguvu. Kumbe Simba wakiamua jambo lao linawezekana. Yeah. Kwa hiyo uongozi wa Simba nimefurahi sana kitendo cha kutoa namba, na naona watu jinsi wanavyojaribu kutoa hela zao, imeleta picha nzuri sana.
Wamesikika pia baadhi ya mashabiki wakizungumzia swala la Feisal Salum Fei Toto, kwa maana kwamba kama kuna ugumu basi wana Simba wenyewe wako tayari. Hili kwa upande wako kama mchungaji unalizungumziaje?
Kwanza watu waelewe, Simba haina ugumu wa fedha. Na swala hili watu nataka niwaelekeze vizuri waelewe. Simba watembezi bakuli. Simba hawana shida ya kumsajili, yani hawana shida ya fedha ya kusema wanashindwa kumsajili mchezaji. Hapana.
Hilo
Hilo alipo. Wana Simba wamewiwa wao kuichangia timu yao. Na wao unajua hata ukitoa unajiona nao ni part ya timu.
wanasema mashabiki ni kama wawekezaji.
Kwa hiyo nao wanapotoa vile unaona na mimi ni moja wapo wa timu. Naye anajisikia raha jinsi anavyotoa. Kwa hiyo watu wasifikirie kwamba Simba eti hawana hela. Na bahati nzuri nimeenda vizuri, watu wameshaelewa.
Na hili alianzia juu.
Ya sisi hasa mimi nimelianzisha kwa kelele kubwa na wenzangu. Sisi tulioko chini wanachama, sisi ndio tumelianzisha hili. Wapenzi wanachama, sasa hivi kuna diaspora nao wanamimina hela huko.
Nimeona ile mara.
Kutoka Marekani, kutoka Sweden, kutoka Ujerumani, kutoka wapi? Nao wanatoa mahela yao. Hii itakuwa ni funzo na itakuwa na nikwambie kitu. Yanga wana dogo, na hilo wataiga hili. La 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 la. Yanga ile wataliga, wanataka waone tu mwisho wake ukoje. Wakiona wamefanikiwa, na wataanzisha.
Mchungaji.
Wataanzisha. Wewe utakuja kuniambia. Yaani Yanga wao vitu vyote Simba lazima aanzishe. Akianzisha yeye watu wengine wanakuja kuendeleza. Kwa hiyo ili kwa sababu Simba amelianzisha, Yanga nao wataliga. Maana ni jambo zuri. La kuchangia ni jambo zuri. Kwa hiyo nao wataiga kwa sababu wanaiga vitu vizuri, sio mbaya. Yeah.
Mchungaji, mchezo unaofuata Jumapili sasa tuzungumzie mchezo huu kiundani zaidi. Wao wanasema kwamba ni mechi ya kwenda kukaa kileleni, lakini pia kumbuka mnacheza bila mashabiki. Kauli yenu hii mbiu ambayo inasema kwamba ni mwendo wa kukaa kileleni inaweza ikafanikiwa, mchungaji?
Kwa aina ya Simba Sports Club inavyochezaga Benjamin Mkapa, tunahesabu Simba ishaongoza ligi kundi tayari bila washabiki. Na nikwambie kitu, Simba hii iwe na washabiki isiwe na washabiki, Simba inaenda kuongoza kundi kutokana na aina ya wachezaji tulionao na mwalimu tulionaye. Simba anapocheza Benjamin Mkapa, sio kwamba eti washabiki kwamba uwepo wao ndio timu labda inaweza isifunge. Hapana. Plani ya mwalimu, mbinu za mwalimu ndio zinaenda kufanya kazi. Kwa hiyo kwa ujumla mechi ya Jumamosi, ya Jumapili ni mechi ambayo wana Simba wote wakae kwenye skrini zao wategemee Simba kushinda. Na wataona wenyewe timu inavyoshinda. Simba kwa sababu ya mbinu za mwalimu, mwalimu ana mbinu mbadala. Na mbaya zaidi ni kwamba wachezaji wana ari na ile mechi. Wachezaji washakuwa na ari na mechi. Mechi siku zote inakuwa ni nyepesi. Washabiki wanaweza mkajaa uwanjani. Kama wachezaji hawana ari, ni yale yale tu. Kwa sababu wanaocheza ni wachezaji. Sisi tunakuja tu kuanikiza tu ile kuwapa support. Na unaweza kupata support kama timu haina kiwango na isifanye vizuri. Sisi tulienda hapa kucheza na Libya Tripoli. Walijaa uwanja mzima. Wengine wanarukaruka, wengine wanafungua mashati, lakini tulipata sare. Kwa hiyo ndo unagundua kwamba washabiki wanaweza kawepo, wakapiga kelele, wakashinikiza, lakini kama timu haina ubora, haiwezi kufanya chochote.
Safari hii mchungaji, Simba unamuona akifika hatua gani mchungaji?
Ile ile finali niliyokuambia.
Bado kauli yako iko pale pale na Zamalek?
Finali na Zamalek. Na hii swala halijaja tu kibahati mbaya, limekuja kwa mahesabu. Na mimi waga sisemi kwa kubahatisha. Kitu nikisema lazima kinakuwa. Simba atacheza fainali na Zamalek. Ndio picha ambayo nimeonyeshwa siku nyingi na bahati nzuri mpaka sasa hivi hawajaniangusha. Yeah.
Kwa wale ambao hawakukusikia ukizungumzia kuhusu mtani wako Young Africans, yeye anatakiwa ushindi katika mchezo unaofuata siku ya Jumamosi. Unampa asilimia ngapi Young Africans kufuzu, mchungaji?
Ah bwana, mimi mambo ya Yanga siku hizi nikizungumza natoka niwe na roho ngumu.
Yaani wewe unataka kuzungumzia.
Si kama gari langu sema imevunjwa vioo. Kile cha nyuma kile simuona. Kwa ajili hiyo, yani mambo ya Yanga sasa hivi yananipa wakati mgumu sana. Hata hiyo mechi ningetamani kwenda kuiangalia ya Yanga. Lakini nikifika hapo atasema mchawi mwenyewe ndio huyu hapa. Kwa hiyo mechi sitaenda. Nitaangalia tu kwenye screen. Ile kuna jamaa zangu, rafiki zangu wa Yanga wananiambia twende, lakini itaniwia ngumu kwenda kwa sababu nikienda nasema mchawi ndio mwenyewe ndio kaja. Sasa uende Yanga ashinde. Unaenda Yanga anapoteza. Hapa na kwa pagumu. Kwa sababu mechi ya kesho kutwa ni finali. Wana Simba, wana Yanga wote ninavyojua wasiende na matokeo yao. Ni mechi ambayo ni finali. Yoyote anaweza kashinda. Lakini Yanga yeye akiwa na advantage kwamba anacheza nyumbani. Yanga inamsaidia kwamba ile home advantage ndio labda itambeba kuwa na washabiki anza nyumbani, lakini mechi ambayo itakuwa sio nyepesi. Kwa sababu tuliona mechi hapa na El Hilal ya Sudani. Hivyo hivyo tutegemea kwamba Yanga atapata matokeo, akaja akafunga goli mbili. Kwa hiyo mechi ya kesho kutwa ni finali. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni si nyepesi. Yoyote anaweza akashinda mechi hiyo. Yanga anaweza akashinda au MSR anaweza akashinda. Itaoneka itakaa vizuri kama Yanga atakuwa amejipanga vizuri au MSR amejipanga. Kwa hiyo yoyote mechi hiyo anaweza akashinda. Ni mechi ambayo ni ngumu, wana Yanga wasiende na matokeo, wachukulie ni finali kwamba lolote litakalotokea wasije lika nani. Kuna watu wananiambia kwa nini usiseme Yanga ifungwe?
Na mimi Yanga sisi nikasema ikafungwa. Kwa sababu mpaka sasa hivi naona kwamba yote anashinda. Kumbuka mchezaji anakuja na kitu, anakuja na sare. Kwa hiyo Yanga yeye inabidi aende akashinda. Ni mechi ambayo si nyepesi, ni ngumu. Kwa hiyo yoyote mimi namuona anaweza akashinda mechi hiyo.
Young Africans watani zako wameshusha chuma kipya kutokea AS Vita, Jonathan Ikangalombo. Vipi kwa upande wako, umemuona?
Hao watakuwa kama kina Boka tu, mchezaji wa kawaida. Kwa sababu unaambiwa huyu ndio alikuwa anakaa benchi. Elia anaanza, huyu anaanza benchi. Kitu kama hicho. Huyu aliyekuja Yanga. Kwa hiyo ni yale yale. Na wachezaji wa design hii, wanakuja ili Yanga nao aonekane amesajili, lakini si mchezaji ambaye anaweza akanishawishi. Yeah. Mwenda sawa anaweza akanishawishi. Yeah, lakini huyu aliyekuja huyu kwanza sijawahi kumuona, napata tu habari zake. Lakini nasikia kwamba alikuwa anamweka benchi huyu ndio nani, Elia alikuwa anamweka benchi huyu bwana. Mara nasikia baada ya kuondoka kwake yeye, kuondoka kwa Elia ndo akaja huyu. Kwa hiyo ngoja tuone, anaweza akakliki au asikliki, yote anatoanza. Yeah.
Nikushukuru sana.
Asante, Mungu akubariki sana. La ambalo uondoke nalo, ambalo nawaambia wana Simba. Wana Simba. Narudia tena wana Simba. Hii ndio timu yetu. Hatuna timu nyingine zaidi ya Simba. Wana Simba, chochote ulichonacho endelea kuchangia timu yako. Hata kama una 1000 toa, una 5000 toa, una milioni toa, una milioni 10 toa. Tuichangie timu yetu. Hii ndio timu yetu ambayo tunaipenda. Tuichangie kwa moyo mmoja. Mpaka Jumapili tutangaziwe tuna milioni 500. Kwa hiyo wana Simba tujitoe jamani kwa ajili ya Simba yetu. Unaweza ukatoa leo, kesho ukipata unatoa, kesho kutwa unatoa. Sio kama unatoa siku moja. Kwa hiyo wana Simba, Mungu atawabariki. Mtafanya kazi, mtapata fedha ili muweze kuichangia timu yenu. Mungu awaepushe na balaa, awaepushe na nuksi, Mungu awaepushe na vikwazo ili muweze kuichangia timu yenu ya Simba Sports Club. Mungu mbariki msemaji, Mungu mbariki mwenyekiti wa Simba, Mungu mbariki bodi ya Simba, mbariki mwekezaji wetu Simba Sports Club, Mohamed Mo, wabariki wanachama wote wa Simba, wabariki washabiki wote wa Simba. Mungu ibariki Simba Sports Club. Watoto waseme amen.
Amen. Mchungaji, maliza na hili hapa. Mchezo wa Jumapili utakuwa na aina gani? Simba Sports Club unapata ushindi wa goli ngapi? Twende hapo, maliza na hiyo.
Ni mechi ambayo Simba anaweza kupata kuanzia goli 2 kwenda juu. Ya kwenda juu. Ndio mechi ambayo ninaiona 2 kwenda juu. Ndio mechi 2 kwenda juu. Mechi ya Jumapili.
Umefanya maombi lakini?
Mimi sio nazidi kuisha tu, mimi si kufunga tu na kuomba. Basi hamna kazi nyingine. Nakwambia Simba mpaka chukua ubingwa nitabaki hivi. Yeah.
Nikushukuru sana.
Asante, Mungu akubariki.